Tuzungumze mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Nimefunga safari kumfata ndugu yangu my brother from another mother Mwaya, miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri sana, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Muda mrefu sana sijakutana naye, lakini nikasema nifunge safari. Yaliyojiri ni kulingana na Simba na Selemani Mwalimu, hali ipoje? Mwisho wa mkataba wake inaelezwa ni mwisho wa msimu huu, lakini Yanga waingilia kati dililo. Kutoka kwa mchambuzi Hans Rafael Mwambeki anasema ya kwamba Selemani Mwalimu Yanga wanapushi kuhitaji saini yake. Mwaya, upo vizuri?
Niko poa, niko poa, naendelea vizuri. Nashukuru kuona umeleta jambo hilo kwangu.
Upo vizuri? Kwanza mambo yanaenda, muda mrefu sijaonana na wewe ndugu yangu.
Niko fresh, niko fresh, niko fresh.
Siku zimepita hapa katikati.
Zinaweza zikawa zimepita labda kwa huko kwa ndugu zangu wengine huko. Yeah.
Bana sawa Mwaya, nadhani taarifa utakuwa umekutana nayo kuhusiana na Selemani Mwalimu. Mkataba wake unaelezwa kwamba ule wa mkopo utatamatika mwishoni mwa msimu huu na Yanga wanapush kuhitaji saini ya Selemani Mwalimu kulingana na mchambuzi wa kabumbu nchini Tanzania Hans Rafael Mwambeki kwa taarifa ambayo ameitoa. Lakini Young Africans wajibu ya kusema ya kwamba hiyo taarifa si ya kweli, ni ya uongo. Yanga hatumuhitaji Selemani Mwalimu. Hii imekaje kwako Mwaya?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mpira hauchezei jikoni wala chumbani. Mpira wa mguu unachezewa sehemu ambazo zinaeleweka na zinaonekana wazi. Vijana ni kweli, sio vijana, kuanzia uongozi mzima wa Yanga, mashabiki wa Yanga wana shauku nyingi ya kumpata mwalimu.
Tuiweke hii kauli sawa sawa kwamba
Wana shauku kubwa ya kupata saini ya mwalimu.
kina nani?
Ndio maana hata kabla ya yote zipo taarifa wamefunga safari kwenda moja kwa moja, kwa sababu kweli kwetu yuko kwa mkopo, na kwa mkopo sisi ndio tunaweza tukasema tunaendelea naye au hatuendelee naye. Lakini taarifa tulizonazo ni kwamba watu wamefunga safari, wameenda moja kwa moja Wydad Casablanca.
Yanga?
Wydad Casablanca wametia mguu kwenda kuuliza kinachoendelea, wanamhitaji saini mwalimu. Sasa mtu akikwambia hawamhitaji mwalimu, ujue ni muongo. Kwanza anayekwambia ni nani? Si Ali Kamwe amekwambia hawamhitaji. Sasa watu wengine mlikuwa mnaelewa Ali Kamwe atakwambia tunamhitaji. Hawezi kukwambia hivyo kwa sababu Ali Kamwe ni moja wapo. Mimi naweza nikakwambia ni msemaji ni mzuri, nampenda sana. Ila kuna muda mwingine anakwepa views na anakwepa maswali mengi ya kuulizwa. Ni sahihi sana kwamba wana Yanga wanamhitaji kutokana dogo na performance nzuri.
Yanga?
Yanga wanamhitaji 100% wanamhitaji Saidi nani mwalimu.
Bwana Mwaya, hizi taarifa umezi.
Hizi taarifa tunazo, sio za leo. Yaani sio za leo.
Ni kweli Yanga wanamtaka mwalimu.
Wanamtaka mwalimu.
Si wanasema mwalimu mshambuliaji mbaya?
Nani anakuambia mshambuliaji mbaya?
Wao wenyewe wanasema bwana,
Wameweza kutoka hapa kupanda ndege kumfuatilia mpaka kwenye klabu alikotokea kuingia kwetu kwa mkopo.
kumbe hizi taarifa ni na ni kweli kwamba kweli Yanga wanapushi kuipata saini yake.
Hizi taarifa tunazo, ziko wazi. Sasa unaweza ukaenda kule. Sasa labda majibu waliokutana nayo kule ndio yanawachanganya kwamba wanabidi warudi nyuma kwamba tumhitaji. Lakini kwenye vikao wanavyokaa au walivyowahi kukaa imeonyesha dhahiri shahiri kwamba wanahitaji saini ya mwalimu. Na hawezi kuja kwa Simba kwa sababu wanajua Simba yuko kwa mkopo. Wametua kule kule kwa klabu ambayo kinamiliki. Sasa ukituambia kwamba wamhitaji leo ni labda kule wamegomewa.
Lakini kweli wanamtaka.
Wanamtaka.
Si wana Depu pale na Dube, Selemani wa nini tena?
Ngoja nikwambie, vilabu vya hapa Afrika ujanja ujanja mwingi. Lakini kama wanakaa dhahiri shahiri kuongea ukweli, huwezi ukamkataa mwalimu. Hata unaangalia kiukweli huwezi ukamkataa mwalimu kwa sababu kwanza angalia performance alionayo kwa sasa hivi.
Yaani kwa ukweli tuuzungumze ukweli.
Performance nzuri sana. Ana magoli mangapi?
6.
Ana magoli 6. Kwa hiyo ukiwatafuta wenye magoli 6 ni wachache sana. Na angalia ligi moja hii ina washambuliaji wangapi ambao wanaendana na mwalimu na ambao wana magoli kama hayo. Achana na wale ambao wanakutana na magoli ya kuokota okota bure. Mtu anayepambana mpaka anaweza kuscore magoli. Unabidi uangalie. Kwa hiyo mimi nijikite sehemu moja. Wale wanamhitaji mwalimu, ila sasa bahati ni kama vile imekuwa mbaya kule walikoenda kugonga odi. Huenda wamegonga odi wakamwambia hebu rudi kule. Sasa unarudiji huku wakati unajua sisi ya kwetu tunayajua sisi wenyewe. Hatuyaweki hadharani. Na unaweza ukakuta huenda labda mwalimu tunaenda kumaliza naye moja kwa moja, kukaa naye moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hivi vitu bado vinaleta taharuki na maneno mengi yatazuka. Lakini mimi nataka niwaambie Ali Kamwe ni nani kwa Yanga?
Msemaji wa klabu.
Ali Kamwe ni mfanyakazi wa, yani ni mfanyakazi wa wenye Yanga yao. Kwa sababu Yanga ina wenyewe.
Yule anaweza akaongea kitu alichotumwa na viongozi wa klabu ya Yanga. Sio kwamba kila kitu anaongea, no. Na hapo huenda katumwa kawaambie sisi hatumhitaji, kwa sababu yeye anapata taarifa kutoka kwa viongozi wake wanaomtuma. Kama ameamua kuvaa joo letu, mimi ndo naweza nikaongea ninachokiona. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kaleta doubt za kunioji kwamba ilikuwaje ukaongea. Lakini yule ni lazima anatoka kwa viongozi wake. Sasa kama anatoka kwa viongozi wake, huenda viongozi ndio wamemtuma hivyo. Amini hivyo.
Wanasema msemaji wa Simba Ahmed Ally amesema wakikaa wenyewe wanasema Selemani ni mshambuliaji mbaya, wachezaji wa Simba sio wazuri, lakini kwa moyoni wanawatamani.
Mifano ni mingi sana na nataka niwaweke wazi. Kuna kipindi sisi tulimwona Chama hatufai. Na wale ndio walikuwa wanasema Chama ni mzee, hawafai kweli. Hafai, hata kwetu hawezi kucheza. Tulivyokuwa tumemwacha akaenda huko alikoenda. Klabu gani ilimfuata?
Young Africans hao ambao walikuwa wanasema ni mzee hafai,
Si hao waliokuwa wanamuita mzee. Hafai. Dakika zake za mwisho ilikuja kuwaje na dakika sio za mwisho? Sio alikuja kumtumia. Aliwafanyia kitu. Sasa alivyoenda kwao ndio wakaanza kumweka mabenchi, ndio akawa mzee zaidi. Kwetu ana perform.
Ana perform hivi sasa.
Magoli anashinda shindi.
Anashinda.
Waache ujanja ujanja na maneno ya kisoka. Muda mwingine tuingie kwenye ukweli. Sasa mwalimu anamhitaji muda wowote. Ila sasa njia za kumpata ndio huwa hawajui, wanakurupuka.
Wanasema wataanza kuwafanyia kazi wachambuzi ambao wanaeneza taarifa za uongo kama hizi za Selemani Mwalimu.
Sasa yani kama zipi za kwamba yani hawamhitaji?
Yani mchambuzi ambaye ametoa hii taarifa wataanza kumfanyia kazi, na wale wote ambao wanatoa taarifa za uongo kuhusiana na klabu yao basi pia watawafanyia kazi.
Unawafanyia kazi kivipi wakati ni maneno ambayo yanaongeleka na anakuwa kwenye media? Mimi ukikaa ukiniuliza kwamba yule ni mzuri, mimi nikakwambia ni mbaya. Ni mimi nimemwona mbaya, lakini mwenzangu anamuona mzuri. Kwa sababu huwezi ukaniambia mwalimu ni mbaya. Mwalimu ni mzuri. Klabu yoyote inaweza kujivunia kuwa naye. Kwa hiyo hata Yanga wanajivunia kuwa na mshambuliaji kama yule.
Kwa Yanga anakosa mshambuliaji kama Selemani Mwalimu pale kwenye timu yao.
Unaweza ukasema hivyo, ndio maana unasikia hodi zimekuwa kuwa nyingi. Hiyo iko dhahiri shairi, ndio maana unaona hodi zinakuwa nyingi.
Kwamba
Si unaona kama sasa hivi unaambiwa baada ya kuja Simba kuuliza mlifika fikaje kuja kumpata huyu, wameenda moja kwa moja Wydad Casablanca. Hilo sio la kujiuliza, ina maana wamemwona ni bora. Na sio mtu mmoja anamuona mwalimu ni bora. Mtu yoyote anaweza, engineer mwenyewe anaweza kumuona bora.
hadi engineer.
Kama hata sisi, hata mimi unaweza ukaniuliza Pacome unamuonaje? Mimi nitakwambia Pacome namuona ni bora. Kwa hiyo unaweza ukaondoa maneno yangu ya kusema Pacome ni bora kwa sababu mimi ni mwana Simba. Haiwezekani. Mtu kama anafanya vizuri utamwambia huyu ni mchezaji mzuri. Hata mimi hapa nilipo ni Simba kabisa kindakindaki, nakwambia Pacome ni mzuri. Basi wazue taharuki kwamba ni mbaya, basi hawajui. Mimi sitawaelewa wakati namjua Pacome anapambana, anafanya vizuri. Hata mimi naweza nikajivunia kuwa naye upande wetu wa Simba. Kadiri jinsi anavyocheza, uwezo alionao, anavyojituma, tunahitaji watu kama Pacome. Na hapa naongea wazi. Anajituma, tunahitaji vijana wanaojituma. Kwa hiyo hata mwalimu anavyojituma, hata wao wanaona kwamba unazo sababu za msingi za kumchukua mwalimu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hizi tusirukeruke tu. Yanga anamhitaji mwalimu, lakini kumpata mwalimu imeshindikana. Sasa hivi wamerudi nyuma na kuambia hatumtaki tena mwalimu. Tena inabidi warudi waje vizuri watuambie kwamba hatumtaki mwalimu kwa sababu kule imeshindikana.
Waje waseme huko.
Waje waseme ukweli, sio mambo tunamtafuta huyu, tunamtafuta huyu, unamtafuta nani? Watu ushatafuta kitambo, wewe unamtafuta mara saba mara ngapi?
Bwana, tukiachana na hilo, mnyama Simba kesho yupo uwanjani dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwenye vile vipolo vipolo mkiwa mnavicheza, hatimaye kesho mpo uwanjani mwa dhidi ya Namungo.
Unajua uzuri nishawahi kuambia kwamba kila game tunaokutana nao wana Simba tumejiandaa kama dabi. Sio kama unanielewa. Na tangia juzi nawaambia sisi hatuna dabi na Yanga tena. Si dabi yetu na Azam. Kwa sababu tushaona tunavyokutana na Yanga ujanja ujanja unakuwa mwingi. Tunahitaji watu ambao tunabidi tutulie chini tucheze mpira. Tusiumizane umizane, tusianze kurusha sui nini sui nini, hapana, tucheze mpira, wananchi wa fly, mashabiki wa fly pande zote mbili.
Kwa kesho mnaona mkiondoka na alama tatu.
Hizo ni lazima tuondoke nazo panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akipenda, Cha salama akitufikisha, nadhani pointi 3 tunazo. Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Simba ana quality ya wachezaji wa hali ya juu. Ukikompea na Namungo, ni kweli ni wachezaji kwa sababu wanahusika CRDB wanacheza, lakini waangalie mara mbili. Wanao uwezo kwenye NBC. Unabidi uangalie. Hata unavyoona hii ni Europa League. Hii ni klabu bingwa. Kuna utofauti wa timu zinavyokuwa zinakutana kwenye sababu ni nyanja tofauti. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie mpaka sasa hivi sisi tunaona kila mechi tunayokutana nayo ni dabi. Kwa hiyo mimi najua pointi tunazo kesho mapema sana. Yeah.
Bana Muhaya, mimi nikushukuru sana. Tutakuja kuzungumza mengi sana ya kimichezo.
Asante sana.